Hayo yamebainishwa na afisa uhusiano wa kampuni ya reli Tanzania TRL Mohamed Mapondela wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kurejea kwa huduma ya usafiri wa reli, ambapo amesema huduma hiyo inatarajiwa kuanza rasmi Machi 25 mwaka huu.
Baada ya reli yetu, kwa maana ya miundombinu ya reli, kuvurugwa na mafuriko yaliyotokea Januari mosi mwaka huu, maeneo ya Kidete, Gulwe na maeneo ya Kilosa kukumbwa na mafuriko, huduma za reli zilisitishwa kuanzia Dar es Salaam, na hivyo zikawa zinaanzia Dodoma kwenda Mwanza, Kigoma na Mpanda, na hali kadhalika kutoka Kigoma, Mwanza na Mpanda kurudi mpaka Dodoma. Kampuni iliamua kufanya hivyo kutokana na hali halisi wananchi wanapohitaji huduma zetu za usafirishaji.
Wake meneja biashara mwandamizi wa kampuni hiyo Paul Baregu amesema mafundi wa kampuni hiyo bado wanaendelea na jitihada za kurekebisha maeneo hayo ili kuhakikisha mafuriko hayaathiri tena miundombinu hiyo.
Tumesema kwamba wahandisi wote wa RAHCO na TRL wako kule kazini saa zote, wanaangalia hali ya njia ilivyo, na uhakika mimi mwenyewe njia iliyokuwa wameifanyia kazi itadumu tu kwa muda kama mvua zisitokee tena. Tuombe Mungu tu mvua mafuriko yasitokee tena, lakini najua kwa kuwa wameshafungua njia, inaweza kutoa kitu neno, njia itapitika.
Huduma ya usafiri wa treni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma ilisitishwa Januari mosi mwaka huu kutokana na miundombinu ya reli kusombwa na maji katika maeneo ya Kilosa mkoani Morogoro na Gulwe mkoani Dodoma, na katika kipindi hicho huduma hiyo ilikuwa inaanzia Dodoma. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.